Una mdomo kama nini Mwarabu? Tunachoshana bwana. Tuwe tunaheshimiana, tupe heshima yetu walinzi. Eh? Kwa nini msitupe heshima yetu? Yaani mtu nakulinda wewe na mali zako. Na kidude kidogo dogo kirungu, hata lungu lenyewe hujanipa hapo kwa una huruma. Na unajua kabisa mimi ni jinsia yako.
Muuza maji, muuza maji maji.
Hapa ndio kwako. Tidile mwali tivika jamani, tidile mwali tivika. Hao ni nani? Kipara! We Kipara!
Mama jamani.
Karibu mwanangu, karibu. Karibu mama. Jamani, mama karibu nyumbani.
Jamani, cheleko jamani, mwanamke kakua jamani, kakua nipata mkamwana.
Chezea eh.
Nipata mkamwana kutwanga basi. Koma si ya boy. Nipata mkamwana kutwanga basi. Koma si ya boy.
Ah, dada basa mwimbo gani mara hii anze kukuogopa. Hello!
Leo kwetu.
Umeona? Lete mkono mwali wangu. Haya baba, lete mkono. We, angalia mlivyopanga. Yaani mikono kwa mikono tu peke yake imependezana. Ah! Hello! Baba, umepata mama. Mke huyo mwangalie basi vizuri jamani, akipana kwa kulinga. Alafu nafikiri kama nilienda na futi, angalia mlivyokaa. Sawa sawa. Chezea mamako. Mama, huyu ndo mumeo, mke wa mtu. Maadili yote nadhani kule ulishaambiwa. Mimi tena sina haja ya kuongezea. Si ndio mama? Umempenda hujampenda?
Nimempenda.
Hey! Huwezi ukakataa chombo Kipara vipi basi? Eh? Mamako nimeweza eh?
Choni mwanangu mama ukiwa. Mwanangu leo kawa mama yake ukiwa.
Ni mgetoni mwanangu mama ukiwa, Kipara leo kawa mamake ukiwa.
Choni mwanangu mama ukiwa. Mwanangu leo kawa mama yake. Mama yake sina kitu mama ukiwa. Ni mwecho ni mwanangu mama yake ukiwa.
Ay mwanangu leo kawa mama ukiwa, ni mgetoni mwanangu jamani mwanangu.
Kawa mama ukiwa. Ni mwecho ni mwanangu mama yake ukiwa.
Unajilizaliza nini? Unajifanya kutoa machozi uonekane mwema kabisa. Sikiza nikwambie binti, nilikupa nafasi uondoke mwenyewe kwa hiari yako katika chumba changu, ulishindwa kutekeleza. Sasa leo nimekuja mwenyewe kuchukua chumba changu. Haya, naona limekushuka shu. Hukuamini eh? Ulijua unakaa kwa mamako mzazi hapa au kwa babako, kwamba utafanya uchafu wako wote, utafanya ujinga ujinga wako wote, afu nitaendelea tu kukupokea na kukuangalia, si ndio hivyo?
Sasa mama, wewe mwenyewe unajua hali yangu kwa sasa. Si ungenivumilia tu hata kidogo.
Uliniomba nikuvumilie kwa jema lipi? Au ndio hiyo kazi ya kuiba ume za watu na mabwana za watu, alafu mimi niweze tu kukaa na wewe hivi? Kwa wewe kuweza? Sikiza nikwambie msichana, hapa sio kwa babako wala kwa mama yako wala sio kwa ndugu yako. Ninachokwambia tu, kama ustaarabu ulikushinda, sasa nimekufundisha ustaarabu. Alafu kama ukufunzwa huko kwenu huko ulikotokea, sasa nimekufundisha, maana mimi ndo dunia yenyewe.
Mwanangu umekuwa.
Jamani mwanangu kakua. Baba umekuwa. Buju buju buju.
Alisema oi, mbona kaoa?
Hai.
Alisema oi, mbona kaoa?
Kipara. Dada, subiri kwanza. Huyu mwali tumetoka naye mbali. Na unajua safari ya shamba mpaka huko. Sasa tunamsimamisha hapa wakati amechoka. Sawa? Kipara. Chukua ngoma yako basi, shika kwa huku, kumbatia basi. Wewe na mama. Mwambie achome ndani.
Choma ndani.
Mwanangu ameoa, wenye kusema na vidomo vidomo vyao fiu, nimevifunga. Oh, mwezeshe mwanao, oh sijui nini. Babu we, kitu kizuri hakitaki haraka. Ehe, umeona chombo hiki?
Chombo cha kuungana nasi.
Hilo toto limelelewa. Alafu nimeenda kuchukua ukoo wenye heshima zake, wenye adabu zao. Alafu wanajua dini. We, si umemuona pa nampenda. Hilo mkwe ni naye na ninatamba naye, watajua hawajui.
Kwa hiyo ninachokuambia kuanzia sasa hivi, sitaki kuona uchafu uchafu wako hapo ulozagaa zagaa, na wala sitaki kukuona wewe mwenyewe. Toa miguu yako, toa hicho kijuso chako pau, nenda huko kwa hao ambao walikufanya ukachafua nyumba yangu, ili uende wakufundishe vizuri dunia ni nini.
Nitaenda wapi sasa?
Utaenda wapi? Yaani unaniuliza mimi? Nenda kwa wazazi wako, na kama umekufa basi nenda makaburini kwao kaishi. Shenzi mkubwa wewe. Na ninaondoka ndani ya nusu saa nitarudi hapa. Ole wako nikukute na uchafu uchafu wako.
Santiago, Santiago, Chile. Santiago, Santiago, Chile. Santiago, Chile, Chile. We. Ajido huku kwani. Kwani soma wewe mbona una madharau sana? Yaani unapitoka huko titi moja kwa moja unataka kuingia ngandi. Unaona kama nilika hapa njikichaka au kigogo. Unashinda kusalamia wewe.
Makonde, naomba uniache. Yaani leo sipo sawa kabisa, nimevurugwa. Naomba uniache nikapumzike kwa amani.
Ukapumzike wapi? Huko ndani kwako mpaka ukapumzike. Inabidi unihombe nangu kwamba nangu bwana Makonde nataka nikapumzike kuchumba nikuruhusu. Alafu wewe ulipitoka hapa, je umetoka na vigelegele, unatamba sijui nje mapenzi nene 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 nene. Haya umekwenda huko kwa mka wako unarudi umenuna kulikitokea chani huko.
Nilikuwa na Haisam na enjoy vizuri tu. Ghafla dada yake kaingia pale. Kaniharibia siku yote.
Kwani sasa dada yake huyo yeye alikuwa anatakaje mpaka aje kuharibu mambo yenu?
Dada yake hataki mapenzi yetu mimi na Haisam. Anataka mtu tajiri na msomi.
Hapo nje nikitaka nisangae nangu jue. Yaani wewe familia kina Haisam wale kwanza walipi kuwa wazuri. Alafu wale nji wana hela. Alafu ni watu mbai wamisoma. Somo wako hujasoma alafu hela una. Yaani unataka kunitangoza mtu kama yule kwa kutegemea kusukuma mkokoteni wa medi hule. Eh?
Maana dada mwanzo anajiuliza sipate jibu hivyo. Kwa dada. Dada.
Nini na wewe ona? Sasa uongei tu mpaka uniguse bwana, unanistua watu saizi mawazo yako mbali. Ah.
Sasa unawaza nini wewe?
Sasa swali gani unaniuliza? Hapa tumekalia nini?
Yaani mwanzo anajiuliza afu jibu hata sipati.
Unajiuliza nini?
Kwa sababu mwanangu Kipara Toka amie hapa sijawahi kumuona ingize mwanamke, hajawahi kufumaniwa hata mimba kuletewa hapa, mimi sijawahi. Hasa leo kweli hiyo shughuli taiweza wale alivyokulegelege huyu mtu.
Hivi una matatizo gani wewe? Swali gani unaniuliza kama hilo? Au wewe mwanangu unamchukuliaje kwanza kwa mfano? Eh? Mwanangu kidume cha mbegu. Mwanangu kalisi kwa baba yake. Sio wa mchezo mchezo. Alafu nikwambie kwa taarifa yako, mwanangu mimi ni kisiki cha mpingo. Kwa kazi gani ndogo hiyo imshinde? We kaa tu hapa, subiria mijukuu, maana sio mjukuu. Kwa mara moja tu hii, miwili au mitatu au kuletee sita kwa mpigo ndo mjue kama shababi. We mwehu nini? Alafu kwanza nikuulize kitu kimoja. We Kipara unamhitaji
Mwanangu.
Mwanao eh? Na ujue kabisa haramu yako ni halali kwa wenzio. Sasa una akili timamu wewe? Unajitukanisha mwenyewe yule mtoto wako eh? Ukija kuulizwa haya, ulijuaje kama mwanangu mimi legelege? Na ulijuaje mwanangu mimi kama sijui hafai? Na ulijuaje kama mwanangu mimi mzigo ataushindwa? Ulijuaje wakati wewe mtoto wako? We mbona akili huna wewe? Sasa sikiliza, tulia kama moja.
Nisikilize somo. Siku zote ndege wanafanana nji wanaruka sehemu moja. Wako yule sio saizi yako. Twachi sisi watu tulikuwa na mijumba kama hii, tunamiliki mabasikeli kama hivi, umeona? Nangu nikipiga simu tu huko nani huko Ntange, mniletee hela ya kaloso, wananiletea maambia nanoga. We una hela sasa.
Nilikuwa sijui tabia yako, lakini leo nimeijua. Kumbe wewe unapiga vita penzi letu mimi na Haisam. Alafu kingine, acha tabia za kike.
Unatangola chani Panju? Yaani nangu nje nina tabia ya kike. Unapi nilola nangu nje nimevaa sadiria? Eh? Yaani mimi nji mwanamke.
Hivi wakisema wenye nyumba atoke mbele nayo utatoka. Hii sio nyumba, hii ni banda la kuku. Sema ndio hivyo tu, tunajistia, tuna sehemu nyingine ya kwenda kukaa.
Yule ni mwanangu mimi, sio mwana wewe. Mwanangu mimi nimemlea malezi ya Kiafrika. Ehe. Sio yule kolobe kolobe, mara toto limekuja na jike hili, mara kabeba jike hili. Mwanangu litaka afe na ugonjwa au siku hizi malazi mengi. Lazima mtoto ajitulize, akipata chake chake. Kwa taarifa yako nakwambia sasa, yule angekuwa mtoto wa kike asingeniletea toto la alamu. Ningepata halali mwanangu angekaa mpaka angepata chuo na ndoa. Lelelelele ndo anazaa. Wewe ulitakatakaje? Ulitaka mimi nijaze watoto kaa kunguni wasioeleweka, si ndio? La nasuma kawe. Wewe wako uko hapo lozaa. Zaa sasa tuone ule, alafu mwanao sijui utamjaribisha mwenyewe ndio muone kama lijali, si ndio? Liangalie kubwa zima linajitukana. Mama sasa hivi mimi itabidi nikisema sana utasema napitiliza na kutukana. Na asiojua maana usimwambie maana. Pumbavu wewe. Wa kwako yuko wapi? Umekaa tu hapo.
Dada, mimi sijitukanishi. Kutokana na malezi uliomlea mwanao. Ndio maana najiuliza maswali, majibu sipati. Mtoto ulimlea kwenye kwapa. Mtoto umemlea kidele kidele, yani kama yai yani. Yaani yule hujajifungua, yule ulitotoa. Sasa leo ndio umemletea mke huyo. Itakuwaje hapo?
Alafu unalinga na nyumba hii ya ulisi. Wakija ndugu zako hapa mnagawana, wewe unabaki hauna kitu. Unateseka tu mtaani huko.
Wewe tungamana. Unaleta dharau. Yaani unalala humu alafu unasema hili banda la kuku. Eh? Wewe unapilola hili nji banda la kuku. Kuna siku liki kahumu kasikia chio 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 lini? Eh? Unaniletea dharau. Sasa hizi dharau zako nelo nakupa zako. Kuanza sasa hivi unaanza kudeki humu mote humu. Uose vyombo na njiba sikeli ukahose ing'ae hii. Kama utaki unaondoka.
Sikia nikwambie Makonde. Kama umechoka mimi kuishi hapa kwako, niambie tu niondoke. Umesikia? Maneno maneno mengi au sitaki. Nishakwambia mimi sipo sawa, niache nikapumzike.
Unaleta dharau, unaondoka wewe. Wewe. Hey, kumbe unijui. Sasa wewe leo utalala nje. Kama ufanye nilichokuambia nelo. Hey, unaondoka humu.
Kwa tuachane na mambo ya Kipara, mimi sitaki kugombana na ndugu yangu. Tuje kwa huyu Zoya. Zoya tukahamia kwa shangazi yake ndo moja kwa moja. Ligile mbwa na lilangala. Maana kaenda kuuza uji mpaka leo.
Mimi nimeshachoka. Unajua nachoka leo na akili. Zoya mimi nilimwambia akae hapa atulie. Hakunisikiliza. Naenda kulelewa mimi na shangazi yangu. Sasa hivi wanataka wasaidie. Sasa hivi anasaidiwa au yeye ndo anasaidia? Na yule mama akili hana. Yule mama taila. Ndio maana nasemaga kila siku watu wasiopata watoto wachawi. Wanga. Kwa sababu sio hembe.
Unanitusi na mimi dada.
Umeyatafuta, tulia. Nyamaza, kaa hivyo kama moja, nikupe mistari yako. Si umetafuta? Hivi we kama mtu anajua uchungu wa mtoto, hali ya Zoya aliyokuwa nayo ile, ya kumdhululisha na mikapukapu ya uji kweli? Huku michupa sita, huku sijui miandazi, huku sijui kashika midude gani, kukulu kukulu, jua lake mtoto, mvua yake. Hivi mtu ukija ukiwa mjamzito, unapata changamoto ngapi za mimba? Yule pale alipo kwanza damu yake nyepesi. Akitembea lazima aone kizunguzungu. Akidondoka huko mbaya nani? Akifa nani kaua? Unavyoniona hapa, nikiutoa huu mguu wangu, nikienda kwa huyo chizi la manino, sijui la manino, sijui nani sijui. Huyo nikifika huko, hey, Zoya nitarudi naye. Na yeye kitu nitakachomfanya hata nisahau mpaka kufa kwake.
Mimi nakuaminia dada. Yaani mimi nachosisitiza mimba ya Zoya isije kuharibika. Mimba itakuja kutoka ile kazi zile ngumu.
Ama kweli majuto ni mjukuu. Leo ndo nimeamini ule msemo wa wahenga wanaosema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Mawese, mimi nimekuja hapa kukuomba msamaha. Pia ninahitaji msaada wako. Unavyoniona hapa, nimefukuzwa kule ninapokaa. Tena nimetolewa vitu nje. Na kama unavyojua, mimi sina ndugu yoyote huku. Ndugu zangu wote wapo mkoani. Na hakuna jirani wala rafiki aliyekubali kunipokea. Hivyo msaada wangu uliyebaki ni wewe.
Fina, kama ulivyosema, asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Na pia kuna msemo wa wahenga wanasema, mtoto akionyea mkono usiukate, unausafisha afu na maisha mengine yanaendelea. Mimi sina shida kwenye hilo. Natumai utakuwa umejifunza kulingana na mapito uliyoyapitia. Nimekusamehe makosa yako, lakini kwa sharti moja, usije ukarudia yale uliyoyafanya, na endapo kama utarudia, sitokusamehe tena.
Mimi ni kuahidi tu, haitojirudia tena, na nitajirekebisha. Nitakuwa mwanamke mwema kwako. Mawese, mimi naamini Mungu amekuleta duniani kwa ajili yangu.
Nikachukua karata tucheze 40.
Unasemaje wewe? Nimekuja mimi kucheza karata humu ndani? Hapa nakuuliza, tunafanya au hatufanyi?
Ngoja nikamuulize mama kwanza.
Wewe ukamuulize nini?
Tunafanya au hatufanyi?
We punguani nini? Unataka kwenda kumuuliza mama nini cha kufanya ukiwepo na mwanamke chumbani? We mchele mchele nini?
Mimi sio mchele mchele. Mimi ugali ugali.
Ugali ugali eh? Sogea hapa. Niangalie.
Tayari nimesha kuangalia.
Na nchumu.
Naam.
Wewe nitakutwanga makofi. Ni chumu. Nakwambia ni chumu. Hapo umenichumu ama umenisonya?
Nimekuchumu.
Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza maji.